Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hii hapa ni sehemu tu kidogo ya ufafanuzi ama kutaka kujua ukweli wa suala zima ambalo limetandaa katika mitandao ya kijamii kuwa Simba amefungwa magoli 6-0 huko nchini Uturuki katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu fulani huko nchini Uturuki ya daraja la 4 ama wengine wakisema daraja la 3. Ikumbuke tu kwamba mwaka jana timu ya Simba iliweza msimu uliopita timu ya Simba ilienda kule nchini Afrika Kusini na kucheza michezo miwili ya kirafiki, lakini ikazushwa kuwa Simba walicheza na timu moja akafungwa magoli 11, kitu ambacho kilikuwa si sahihi ama ilikuwa si kweli, na habari hizo ziliweza kusambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania. Na leo tena tarehe 24 mwezi wa 7 2018 limezuka jingine huko nchini Uturuki kuwa Simba imefungwa magoli 6-0, lakini taarifa zenyewe zinajikanganya kwa sababu ukienda Facebook kuna ukurasa unasema kwamba Simba imefungwa na timu ya Grasshoppers FC ya daraja la 4, lakini kuna habari tena nyingine inasambaa kuwa Simba imefungwa na timu ya Royal Eagles magoli 6-0. Sasa timu ipi ambayo ilicheza na Simba na muda gani? Hata vyanzo vingine ambavyo vinatajwa kwamba ndio chanzo ukijaribu kuvigugo havipatikani huko Google. Lakini vile vile kwa upande wa redio, kuna redio moja ambayo imetajwa kuwa ni Clouds FM katika kipindi cha Power Breakfast ilikaririwa ikisema kuwa Simba ni kweli wamefungwa magoli 6-0 huko nchini Uturuki. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye amewataka Clouds FM kuweza kudhibitisha hilo kwa maana kuwa wanaichafua klabu hiyo ya Simba. Haji Manara anaandika anasema, ndugu zangu wa Clouds, with due respect, mnachotufanyia si haki na mmetukosea sana tena sana. Leo mmetangaza kwenye redio yenu Simba imecheza mechi Uturuki na kufungwa 6-0. Tunaomba mdhibitishe au mkanushe. Vinginevyo mtakuwa na nia ovu ya kutudhalilisha na kwa hili hatutawaelewa na hatutakubali. Mimi wajibu wangu pia ni kulinda image ya klabu yangu na sipo tayari kuona chombo chochote kikitangaza taarifa ya uzushi na uongo dhidi ya Simba kwa kisingizio chochote kile. Kwa hili nategemea mtachukua hatua stahiki haraka iwezekanavyo. Vinginevyo thibitisheni. Akawatag Clouds TV na Clouds FM. Basi kutokana na aina ya mkanganyiko uliopo kuwa Simba imecheza mchezo na timu ya Royal Eagles na taarifa zingine zikisema kuwa ni timu ya Grasshoppers. Taarifa hizi zinaonekana kabisa kuwa hazijathibitishwa kuwa Simba imecheza mchezo wote wa kirafiki huko nchini Uturuki, na hata picha nyingi zinaonyesha kwamba Simba wanafanya mazoezi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.